Wachezaji kutoka taasisi mbalimbali zilizopo jijini Dar es Salaam wanaonyeshana ushindani wa hali ya juu katika bonanza lililoandaliwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam sehemu ya Mlimani. Mratibu wa bonanza hilo Noel Kihusi anasema bonanza hilo linalenga kuendeleza ushirikiano kati ya taasisi na taasisi, huku mshambuliaji hatari wa TBC Hamisi Olela, Adamu Ilomo wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Mahuja Msemo anasema bonanza hilo linasaidia kuimarisha afya zao.
Unganisha bonanza la michezo na bonanza la afya kwa pamoja ili vyote viende sambamba na watu wajue umuhimu wake.
Ukiamka upate muda wako hata dakika 5 10 za kushtua kidogo viungo ili viweze kuzoea na kuwa imara na kuhimili maradhi mbalimbali.
Mechi kama hizi mara nyingi tunatengeneza mahusiano mema.
Lengo ni kufahamiana, lengo pia ni kujua afya zetu.
Bonanza hilo limeambatana na upimaji wa afya kutoka shirikisho la magonjwa yasiyoambukiza, huku mratibu wa zoezi hilo Vivian Maimu akiwahimiza wananchi kujiunga na mfuko wa bima ya afya ili wasaidie katika matibabu, hasa kama watapata magonjwa yasiyoambukiza kama kisukari na shinikizo la damu.
Ugonjwa haubishi hodi, ugonjwa unakuja wakati wowote. Kwa hiyo unaweza ukaja wakati ambao hauna fedha kwa wakati huo, lakini kama una bima ya afya ni rahisi kupata huduma hizo na kuhakikisha kwamba unakuwa katika afya bora.
Wana michezo Elizabeth Maka na Lina Alphonse ambao wamepima afya zao kwa hiari wanawahimiza Watanzania kufanya mazoezi na kupima afya zao.
Kupima tu afya inakusaidia pia kuepuka na magonjwa mengine ambayo ni hatarishi. Unaweza kuwa unajua una ugonjwa kumbe hujui. Kwa hiyo kuwa na afya njema pia inafukuza magonjwa mengine.
Kwanza wapime, wajue afya yao, then wafanye mazoezi kutokana na afya, kutokana na mtu alionayo au ushauri atakaopewa na daktari.
Bonanza la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam limeshirikisha wachezaji kutoka taasisi mbalimbali huku wakishindana katika kandanda, kikapu, netiboli, riadha, tenesi na wavu. Malio Cheto, TBC, Dar es Salaam.
Niwekee na mimi kati ya.